Welcome to our virtual classes. I hope you have been well. We want to learn, so I request that we stand up and have a word of prayer before we begin. Let's pray. Father God, in the name of Jesus Christ, we lift your holy name this morning because you have given us a new day to be glad and rejoice in it. We want to thank you for this period that you have kept us safe. We bless your holy name, Father, because amidst the pandemic, we are still here to lift your name. As we want to start our lessons, my Father, I pray that you may alight low and be with us, be with our teacher Anne, who is going to share a word with us today. Be the children, my Father, give them sound mind, give them good health, protect them. For in Jesus' name I pray.
Amen.
Amen. So thank you so much, children. Before we welcome our teacher Anne, let's have a song, I'm Happy Today. And I want you to clap your hand wherever you are. I'm happy today, so
So happy in Jesus' name, I'm happy because he has taken away my sins away.
away my
I'm happy, so happy today, and the time to be happy is now, and the place to be happy is here, and the way to be happy is to make someone happy and to have a little heaven down here.
Thank you very much. You can have our seats and enjoy the lesson. Welcome, Teacher Anne. The topic for today is Isaac is Born.
Thank you.
Thank you and welcome.
Welcome once again. Our topic today is Isaac is born. Topic, Trusting in God. Bible reading, Genesis 17, 15 up to 19. Memory verse, Psalms 119, 42. I will request Teacher Beryl once again to read for me Genesis, the book of Genesis. Genesis 17, 15 up to 19.
Genesis 17:15-19 says, God also said to Abraham, as for Sarai your wife, you are no longer to call her Sarai. Her name will be Sarah. I will bless her and I will surely give you a son by her. I will bless her so that she will be the mother of nations. Kings of people will come from her. Abraham fell face down. He laughed and said to himself, will a son be born of a man 100 years old? Will Sarah bear a child at the age of 90? And Abraham said to God, if only Ishmael might live under your blessing. Then God said, yes, your wife Sarah will bear you a son, and you will call him Isaac. I will establish my covenant with him as an everlasting covenant for his descendants after him.
Thank you, Teacher Beryl. The Bible says, trusting in God's words. How does it mean? When Isaac was born, first of all, tuone who is baby Isaac. Baby Isaac alikuwa na wazazi kabla hajazaliwa, alikuwa na wazazi wawili kama vile wewe hapo nyumbani kuna wengine wako na wazazi wawili, mwingine ako na mmoja. Sasa baby Isaac alikuwa na wazazi wangapi? Wawili. Babake alikuwa anaitwa Abraham. Mama naye alikuwa anaitwa Sarah. So baby Isaac alizaliwa na wazazi wakongwe sana, wazee kabisa, kama vile wengine wetu tuko na wazazi wakongwe, wengine wetu tuko na wazazi wenye young young. Alafu pale Abraham alikuwa amezeeka kabisa kabisa hadi alikuwa anatembea na mkongojo. Mkongojo ni walking stick. Sasa walipopatana, first of all, walipopatana Isaac and no, I mean Abraham and Sarah walikaa kwa muda kabla hawajafanikiwa kupata mtoto, na walikuwa wanaulizana tutafanya aje. Lakini kwa vile Abraham alikuwa mtumishi wa Mungu na alikuwa ameamini Mungu sana, alikuwa tu anampe bibi yake ambaye ni Sarah, anamwambia to trust in God.
Manake Abraham alikuwa 99 years old. Sarah alikuwa 89. Si mnaona watoto hawa, watu walikuwa wazee. Walikuwa wazee kabisa, kama vile shosho pale nyumbani anatembea hivi, mama anatembea hivi. Sarah alikuwa anatembea kama amezeeka kabisa, hata macho yake alikuwa hayaoni, kama vile grandmother, we have grandmother and grandfather pale nyumbani wamezeeka. So walikuwa wanaulizana, how comes ati tutapata watoto? One day Mungu akamnenea Abraham, akamwambia, my servant, usijali, nitakubariki na baby boy, na hiyo mtoto ataitwa Isaac. Naye Sarah aliposikia hivyo akauliza, ai, alikuwa na doubt, but mume wake ambaye ni Abraham anamwambia, we have to trust in God. Kama vile the Bible Psalms 119 verse 42 imesema, I trust in God's words. Hebu turudie hapo na unajipoint hivi. I trust in God's words. I trust in God's words. Once again, I trust in God's words. So one day Mungu akasema lazima nithibitishe ama ni keep my promises. Akatuma watu watatu. Pale Abraham alipokuwa ameketi kwake pale nyumbani hapo kwa tent, alikuwa amekaa hivi tu anaangalia nje compound yake vile imenawili maua, akiangalia mke wake. Na usisahau hapo kwamba alikuwa anawaza, Mungu, mimi nitazeeka hadi nikufe bila katoto, lakini ninajua anayekuamini hakuna siku anaibika. Anakumbuka kutrust in God. Akatokelezewa na watu wangapi? Watatu. Mmoja kumbe alikuwa ni Mungu, akaja akamnenea, akaja akawaambia, tumekutembelea na tumekuja kukuletea habari njema. Kama vile tunajua Mungu wetu ni mwaminifu, watoto tunapoomba tunategemea kutoka kwa Mungu. We trust in God. Hata kuna hivyo inasemaga trust and obey, trust and obey, hivyo inaenda hivyo, una trust and you obey. Pale nani Abraham akakumbuka kumbe nafaa ku trust and to obey my God. Akaambiwa, nimekuletea habari njema ambayo utapata mtoto na huyo mtoto utamuita Isaac. Sasa alipokuja hawa watoto Isaac, no, not Isaac, I mean Abraham akakuja akakaribisha wageni wake, kama vile nyinyi pale nyumbani mkiona wageni, mamisi anakimbiaga analeta karibuni, analeta mkate, chai, juice, anakaribisha wageni wake. Na akaambia wageni wake, mkae mnywe chai and you feel at home, kama vile mami na baba pale wanakaribishaga watoto wageni wake pale nyumbani. Sasa walipomaliza kunywa chai, ndipo wakamwambia, tumekuletea good news. Good news ambayo imesema you'll get a baby boy. He thought, how can two people who are so old have a baby? Alijiuliza maswali. Ati kwa nini? Na tumezeeka sana sana. Tutapata mtoto aje? But God meant what he said. God promises are yes and amen. Mungu akisema lazima, akisema atakubariki hakuna atakayezuia. Tunasemaga akisema atakubariki hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Sasa Isaac akawa atapatikana kwa hiyo familia according to God's promises. Haya, come and rest in the shade. Akakaribisha wageni wake. Abraham said, I will bring water to wash your feet and food to eat. Abraham called helpers to bring water to the visitors. Helpers wa auntie, mko na auntie nyumbani, ule mwenye saa ingine mami akienda kazi anakuacha na auntie pale nyumbani, anakuletea maji uoge, alafu anakupea food ukule. Na tunafaa pia kumheshimu huyo auntie. Si mnaheshimiga auntie zenyu? Tunawaheshimu sababu hata wao ni binadamu kama sisi, and we are God's children. Na sisi watoto wa Sunday school tuko tunafaa kuwa Tunaheshimu wakubwa wetu. Sasa huyo msaidizi wa Abraham na Sarah aliserve watoto wageni. Abraham served the food to his visitors as they sat in the shade of trees. Wakati pale tukirudi nyuma kidogo, walipoletewa habari njema, Sara alicheka akasema, "Ai, niwezaje pata mtoto na umri huu wangu?" Lakini bado Abraham, manake alikuwa amemwamini Mungu sana, akawa yeye anamtegemea Mungu. As the visitors ate, God said, "Abraham, your son will be born next year." Sasa kama sasa tuko 2020, next year itakuwa 2021. Sasa hapo mtoto wakaambiwa mtapata mtoto next year. Sarah was listening from behind the tent door, a baby, akijiuliza, a baby, how a baby, and I'm still old. She thought, how can two people who are so old have a baby? She laughed softly herself. But God heard Sarah laugh. Abraham, he asked, why did Sarah laugh? Anauliza, mbona mke wako Sarah anacheka? Kwani hajui mimi ni Mungu na nikisema lazima nitimize? Mwambie aache kuwa na imani dogo. Lazima wakati tunaomba, hata sisi tunaomba saa ingine unaona mami labda hana chakula ama daddy pale, kama huu wakati vile tulikuwa na hii janga la corona, mulikuwa mami labda amesimamishwa kazi, unajiuliza sasa tutaenda wapi? Lakini ulipoomba, si umeona Mungu ametufikisha mbali. Mungu ametupea chakula, tumekuwa tukila chakula, tunavaa vizuri, na sisi hata hatukupatwa na hilo janga la corona, manake tuliomba Mungu akatuzingira. Na sisemi ati wenye walipatwa hawakuwa naomba, hata hao walikuwa naomba. So we trust in God. But God heard Sarah laugh. Abraham, he asked, why did Sarah laugh? Doesn't she know that I can do anything? Nothing is too hard for me. Next year you and Sarah, you will have a son. Akawaambia, there is nothing impossible to me. Sasa tunasema hapo, when Jesus says yes, nobody can say no. God promises are yes and amina. Months later, baby Isaac was born, just as God promised. Abraham and Sarah were so happy to have a baby of their own. Isaac grew and grew just like you grow. Wakati ulikuwa katoto, wewe ulizaliwa na mami na baba, alafu ulikuwa kadogo, unapewa, they used to breastfeed you, mom used to breastfeed you, akakufunga na diapers. Saa hii umegrow mpaka unajileta Sunday school. That's the way Isaac grew. Alikuwa kadogo, akagrow, akakuwa mkubwa hadi saa yenye akawa anatembea. Sasa wakati kalikuwa kakubwa, Isaac akawa sasa amejua mamake ni Sarah na baba ni Abraham. Sasa kwa vile Isaac walifurahi kupata hako katoto kwa umri mdogo, walikapeleka kanisani ili wakampe Mungu shukran, kama vile wewe mami walikuleta kanisani kwa sababu walifurahia. And hapo tumesoma God trusts promises are yes and amen. Sasa tuliko kwa lesson ya trusting in God's words. Trusting in God's words, God's words inapatikana kwa Bible. And the Bible, kila mtu anajua kusoma Bible, na hiyo ndio inatufunza trust in God's words. Vile tunasemaga read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day if you want to grow. Our memory verse today comes from the book of Psalms 119 verse 42. Psalms 119 verse 42. Inasema aje? I trust in God's word. I trust in God's words. I trust in God's words. That is our memory verse. Haya, thank you. And I hope that is well. Na najua Mungu atawasaidia kukuwa waaminifu Na kukua unaamini hilo neno la Bwana saa yote ukuwa unajifunza hapa hii memory verse yetu ya leo, trusting in God's words. Trusting in God's words. Tumesema tena inatoka from the book of 119 verse 42. Kama umesahau kufungua kitabu cha Biblia pale, mam, auntie ama dad mwenye mko naye, mwambie akusaidie kufungua kitabu, na wazazi msaidie watoto wetu tafadhali. Thank you.